Yoyote ya kutokuchukua nafasi. Jambo pekee ambalo inabidi waongeze, wazungu wanasema aggressiveness, lakini mimi wanapenda kutafsiri wanawake ili wa realize potential zao fully, waongeze kidogo kiherehere, kwa sababu hicho ndicho ambacho sisi wanaume tunawazidi. Sisi wanaume mambo mengi hatuna, lakini kwa kiherehere tunacho na kimbelembele. Kwa wanawake kidogo hapo muongeze. Lakini la mwisho niseme kwamba kumuinua mwanamke sio tu kwamba ni muhimu, lakini kwa kweli lazima, kama tunataka dunia hii iwe bora zaidi. Nimalizie uniruhusu, kwa sababu na mimi mwenyewe ni matunda hapa nilipo ya malikia takribani 6 tangu nilipoanza, tangu mama alipo. Lakini malikia ambaye nataka nimtaje leo, muhimu sana, amenifanya hivi nilivyo. She's my rock, ni mke wangu, naomba ufike hapa hapa kabisa, sababu hawa ndo malikia. Na mwanamume yote ukiona anafanikiwa ujue nyumbani kwake ana malikia, na akiona mambo yake ni magumu ujue nyumbani kwake mambo sio mazuri. Mimi niko hivi sasa mpaka umeshakuwa waziri, wewe mambo yako si mazuri, maana yake ni malikia huyu ananisaidia sana. Thank you very much. God bless you my love. Lakini nimalizie kushukuru sana Clouds Media Group kwa heshima ambayo wamenipa. Mimi tangu nizaliwe nimeshakuwa mgeni rasmi kwenye vitu vingi vingi, lakini kitu cha maana kama hiki ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa recognition, nashukuru sana kwa utambuzi, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Malkia wa Nguvu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sababu kwa kweli kwa kazi kubwa anayoifanya na sekta yetu ya uwekezaji inang'aa, lakini kwa kweli inang'aa tunapitia kwenye mgongo wake, ametusaidia sana. Na hata mimi hapa hawa jamaa wamenitambua, ndio najua Joseph siku nyingi, lakini kwa nafasi niko nako hapa ambacho mheshimiwa amenipa, ndipo amesaidia pia kunialika niweze kutambuliwa hapa. Mungu ambariki sana. Naungana na mama yetu Mongella, kazi mwaka kesho imeshaisha, tutakuwa na uchaguzi wa bunge la madiwani, lakini rais tunaye. Mungu ambariki sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mpe tu mke wangu asalimie, usije mkasema hajui kuongea, anajua kuongea. Wasalimie tu. Karibu sana.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Nimefurahi kuwa na nyinyi jioni ya leo. Mwanamke ni juu na aendelee kuwa juu zaidi.
Asante sana, Mungu awabariki. Usiku mwema.
Mina nafikiria mimi sitapanda tena, lakini nafikiria kabla ya kuendelea na tuzo zilizobaki, nafikiria ni mbili. Ningeomba uongozi kwanza wa Clouds usimame, alafu naomba tuwapigie makofi kwa kazi nzuri tafadhali. Cyber.